Siwezi kutaja kila mmoja. Nimeangalia kwenye magrupu, watu wengi sana wameweza kunichangia. Najua siwezi kutamka, lakini nichukue nafasi hii kumshukuru mtu aliyetoa wazo Kagera Mpya, Bwana Justine Kimodoi. Huyu bwana, labda pengine watu wanaweza kujiuliza siri ambayo watu labda pengine walikuwa hawajui. Bwana Kimodoi huyu, wakati mimi naanza darasa la kwanza katika shule ya msingi Bilele mwaka 1986, Bwana Kimodoi alikuwa kwenye shule ya Bilele, yuko darasa la tatu. Sasa mtaona ni mtu wa namna gani. Lakini Kimodoi huyu ambaye ni Justin, tulikuwa sisi tumekuwa kama ndugu. Nafikiri mnaweza kumuuliza hili. Mimi nina kaka zangu, kaka yangu mkubwa anaitwa Salum, anaendesha Kagera Sugar, maarufu anaitwa Manyama. Mtu wa pili anaitwa Fauzu Sharifu. Marehemu Fauzu huyu alizama kwenye meli ya MV Bukoba. Hawa watu wawili wamesoma na Kimodoi darasa moja, mimi nikiwa nyuma yao. Lakini Kimodoi alikuwa akilala nyumbani kwetu wakati pale Nyakanyasi kwa marehemu Sharifu Mapanga. Yaani halali kwao Buyekera, anakuja nyumbani kwetu. Haya nayasema, pengine mnaweza kuona labda Kimodoi huyu labda kamfahamu vipi huyu bwana Taufik. Kwa hiyo nichukue fursa hii na mnifikishie salamu za shukurani kwake kwa kuuiwa na maradhi yangu, akaweza kuhamasisha wanagrupu mkaweza kunifanyia kitu kikubwa hiki. Nataka niwahakikishie katika gharama za matibabu, kama hamkumaliza gharama nilizozitumia, basi mmejitahidi kwa asilimia hata 70. Niwashukuruni sana, niwashukuru sana wanagrupu. Mpya limenifanyia ihsani kubwa sana. Lakini pia grupu hili wakati wao wanapanga ni namna gani wanaweza kunisaidia katika hali yangu ya ugonjwa, wallahi mimi wala hata sikufahamu. Nilikuja kupigiwa simu na mtu mmoja akiniuliza shughuli kubwa inayofanywa na wanagrupu, nikamwambia sina taarifa, na yeye akanambia basi kuna kitu kama hicho kinaendelea. Na mimi sikuwatafuta wanagrupu. Kwa uzuri wa bahati wamekuja kunipigia simu wakati najiandaa kwenda kwenye matibabu Dar es Salaam, na nikawaambia kwamba nitakuwa sivyo, lakini nikija kurudi nitawaambia. Na mimi nilidhani watakuja watu kwa niaba waje kuweza kunikabidhi mchango ambao ulikuwa ukiendelea, lakini leo nikapata taarifa kwamba wamejiandaa kuja watu wengi watakao kuja kutufanyia tukio hili. Kiukweli mimi nichukue nafasi hii kuambia nawashukuruni sana, nawashukuru sana sana sana. Lakini kama alivyosema Mheshimiwa Mbunge, mimi nimeanza kuumwa tarehe 30 mwezi wa 12. Nilipolala hapa chini, hata miongoni mwenu wanagurupu wa Kagera Mpya kuna watu wamenisaidia sana, ukiacha mkeka huu ambao wameufanya. Waliweza kuja na kuniangalia na kuweza kunisaidia misaada mbalimbali. Nichukue fursa hii kuwashukuru sana sana sana. Lakini nishukuru hata wale wananchi ambao si wana grupu la Kagera Mpya. Kiukweli watu mimi wamenisaidia. Bila kumsahau Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Bi Fatuma Mwassa alinitumia salamu kupitia kwa mkuu wa wilaya ndugu yangu Erasto Sima, alikuwa akija kuniangalia hapa nyumbani zile siku ambazo nilikuwa nimelala. Lakini Mheshimiwa Mstahiki Meya na madiwani wote waliweza kufika hapa nyumbani kunijulia hali.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kama alivyonipa nafasi shekhe wetu, kiongozi wetu, Wa dini mkubwa ndugu yangu Tawfiq Sharif, kwa kama ni mheshimiwa diwani, lakini kwangu mimi kwanza yeye ni Alhaj, nafasi ambayo ni ya wachache mpaka Mungu amekutilia baraka zake, lakini pia ni kiongozi wangu wa dini. Kwa hiyo nina mtu kwangu mimi ni mtu mkubwa, lazima tukubaliane, tuheshimiane, hilo wala halina mjadala. Mheshimiwa kiongozi wetu wa nchi, Mheshimiwa mbunge, naibu waziri wa mambo ya nje na ndugu zangu wana Kagera Mpya, mimi sina maneno mengi, kubwa ni kushukuru. Mlichokifanya hiki ndicho ambacho watu waungwana na watu wema wanafanyiana kwenye dunia.
Kwa kweli kabisa.
Hiki na mmesema Kagera Mpya kibali chake ni mpaka uwe na simu ya smartphone. Sasa mimi nimewahi kuipata simu ya smartphone, lakini sijui ilipotelea wapi. Baadaye niliondokana nayo, sijui ilipotelea wapi, sikumbuki sana. Sasa inanilazimu inshallah nikikosa najua so nikupa hela mzee, naweza nikakutoa hela kidogo, hakuna shida, si rafiki yangu. Inanilazimu nitafute simu ya smartphone kusudi na mimi nisibaki nje ya dunia. Mwisho ni kushukuruni sana kwa umoja wenu, kwa mambo ambayo mmetoka kuyazungumza mnayafanya. Nia ni kumjenga mwana Kagera, yani kumjenga mwana Bukoba. Na sisi kasha tumeshapata athari mlipotuletea miti ya palm tree, tunawashukuru sana. Basi Mungu atie baraka zake, tuendelee kuwa moja ili mwisho tufike mwisho uliokuwa mzuri na mwisho ambao ni mmoja. Asante kwa sababu sio jukwaa langu la kusema, lakini kama alivyosema Tawfiq Sharif, mimi ni pacha wangu na ataendelea kuwa pacha wangu mpaka Allah atakapotutenganisha mwenyewe. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Justine Kimodoi maarufu.
Ndugu zangu, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Bilele, waheshimiwa madiwani, waheshimiwa viongozi wa dini, mabibi na mabwana, sisi hatuna kubwa. Kubwa letu ni kumlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kumpa afya njema mwanachama mwenzetu. Leo tunaweza mkasema mbona wamekwenda kwa diwani, mwanachama mwenzetu wa Kagera Mpya. Kwa hiyo wewe kama ni mwanachama mwenzetu wa Kagera Mpya, ukipata hali ya kuwa na huzuni, tunakufanya Kagera Mpya ikuwepe furaha. Sasa nina salamu ambazo leo tungekuwa nazo hapa. Mheshimiwa Bi Hajat Fatuma Mwassa, mwanachama namba 1 wa Kagera Mpya, alipashwa kuwa hapa, lakini kwa dharura hakuwepo. Mheshimiwa Lasi alipashwa kuwa hapa, hakuwepo. Viongozi mbalimbali, manake hii tunaweza tukasema Kagera Mpya ni worldwide, ina wanachama 1015 mpaka leo na 25 mpaka tunapozungumza. Na mambo mengine tuliyowahi kuyafanya ni kuyaibua, ni kuibua swala tukalienda nalo. Kuna mtu mmoja sasa hivi wanasema tumeanzia wapi? Tumeanzia kuangalia hali ya hewa, usafi wa Bukoba mjini, ndo tulioibua kitu kinaitwa palm tree. Nadhani mnaziona na tunaomba mzipende. La pili, tumekwenda mbali, tumeweka malengo ya kutengeneza ule uzio pamoja na uzio ulikuwa uzio wa Umumwani, lakini kwa bahati mbaya uzio wa Umumwani ukaleta labsha, mabweni yakaungua, tukabadilisha jianga angani. Badala ya mabweni, badala ya uzio, tumeanza kujenga mabweni ya wasichana wa Umumwani. Mpaka leo mafundi wako site. Kwa hiyo kwa kushirikiana na serikali ya Dr. Samia Suluhu Hassan tunakwenda sawa sawa. Kwa hiyo nadhani katika hilo Tumpongeze mwenzetu. Watu mkienda kwenye hilo blog ya Kagera Mpya, mnakuta mtu anaitwa, ndiye admin namba 1, anaitwa Justine Kimodoi. Yeye anaishi Marekani. Mpaka sasa hivi nilikuwa naangalia kwenye mtandao, ana habari za Bukoba kuliko wewe ulioko hapa. Sasa nikajiuliza, yeye anajiita Jini Maimuna. Ametuambia kuna msiba Kashai ambao diwani nadhani wa Kashai unaweza hujaupata. Unaufahamu? National Housing. Kwa hiyo Jini Maimuna sasa hivi anatuomba wana Kagera Mpya. Kuna mwanachama mwenzetu anaitwa Richard kafiwa na bibi yake, alikuwa anatupa tanzia. Kwa hiyo kwa maana hiyo kuna mtu mwingine mashuhuri. Unajua kuna watu wengine huwa hatuandiki, tunasoma, lakini kwa wanaoandika, mkurugenzi wa Eco Beach na Bwana Wile Ruta, diwani mstaafu wa kata ya Ishozi, kata kubwa. Hao ndio waandishi wetu tunaowasoma. Kwa hiyo nadhani kwa hali hiyo mimi niishie hapo, tukiwapongezeni, tukiwakaribisheni bila kuwa na hali. Kuna mtu anaitwa Shemasi, ni anaitwa Bwana Hafidhu lakini ni Shemasi. Sasa mnaweza mkajiuliza Hafidhu na ushemasi kautoa wapi? Kwa hiyo haya mambo yanavyokwenda ni anaitwa Hafidhu Mwasa. Lakini pia tuwapongeze viongozi wetu wa kike. Tuna viongozi madhubutu, tuna mweka hazina wa Kagera Mpya wa dunia Bi Tausi, wakikujua itapendeza.
Simama, simama baba, simama tupate raha. Tayari.
Huyo anaweka fedha. Kama unaona serikali inamwamini, serikali anachukua dola, euro, yen, kila pound, kila pesa anapokea na anaziweka. Ndiye aliyewezesha ule ukuta kutengenezwa.
Tayari, tayari. Sema ameolewa.
Ameolewa, ana mke na watoto watatu. Nao ana kiwanda kimoja kinatoa maji ya baridi na juisi ya moto. Hiyo ndo Kagera Mpya. Sasa Kagera Mpya bila kucheka huwezi kupata raha. Lakini kuna wakati tunanuna, kuna wakati tunanuna, tunanuniana, lakini hatuchukui masaa mawili matatu. Lakini pia niweke question moja, hatufungamani na dini na chama, kabila, mahala unapoishi, itikadi yoyote unaweza ukawa mwanachama wa Kagera Mpya. Kwa hiyo hata hilo msipige makofi jamani. Hapa mimi kwangu mimi nasema kidumu Chama cha Mapinduzi. Wabillahi tawfiq.